Maajabu ya neema. Mahali popote mambo yanayopatikana when the grace is available. Today I came to prophesy to somebody. I came to prophesy to a family. Grace is coming about. And I came to show you things that are going to take place. Are you ready and are you here? Media, please, can you take us to Isaiah 54? That is our annual year by chapter, by the way. It is our year chapter. Isaiah 54 is a chapter of 2025 as far as Shiloh we are concerned. Tingiza mtu mwambie kama hujasoma Isaiah 54, 2025 umeachwa kidogo. Mwambie ukitoka hapa uende usome ndio ukatch up na sisi kwa jina la Yesu. Kuna vitu inaanza kutendeka hapa. Bwana asifiwe sana. Nikiwa kwa ofisi, I was here before I was here. Hallelujah. And the angel of the Lord was with me. And there are things I saw. And those things are happening in Jesus' name. I told you on Friday I have a message. Not from the Bible, but from God. The Bible will be a reference. Are you with me? So the Bible, sing, oh barren. Tell your neighbor, sing. If you did not sing, enter into a singing mode. The next remaining 6 months of the year, sing. Already you have received the prophetic. What you need is to secure the prophecy. You know, I said the other day that you can receive a seed, and once you receive a seed, there is a way you take care of the seed. And if you don't take care well of the seed, then you lose it. So how do you preserve the things you have received? You receive them by singing. Maandiko nasema imba, ewe mwanamke uliye tasa. Thou that beareth, why did you mess us like? Why would you like to tamper with us? Media. Without thee. Thou media, thou why? Thou west give us this version. Can thee thou give us a better? Hallelujah. Inasema sing O barren woman. Hallelujah. Wakati Biblia inanena utasa, inanena the ability and the state of unproductivity. So I came to speak to somebody that productivity seems not to be there. Hallelujah. You have expected and you have not received. I came to tell you something. The shift, the wind is shifting. The wind is blowing and is shifting things. In the life of somebody, the wind is blowing and is shifting things. The Bible says you have not born, break forth with singing. Tell your neighbor, sing. After singing, sing again. That is why I introduced this sermon with a lot of singing. Do not think I didn't know what I'm doing. I knew what I'm doing. I'm singing, I'm dancing for what God is about to do. Hallelujah. Tell your neighbor, wacha kujikunja kama kabinji. Utabaki white. Unajua shida ya cabbage ni kujikunja. Inabaki white, haionangi njua. Yaani hainyokangi, lakini sukuma anajinyoosha hivi anakuwa green. Tingiza mwenzako mwambie acha kujikunja kama cabbage. Hallelujah. Ukikuja kanisa unatafuta karibu na ukuta. Unasukuma watu ukienda kiti ya ukutani. Na unakatalia hapo. Asha akikwambia hama unakataa. Bwana asifiwe sana. Tingiza mtu mwambie chomoka nje. Na kama hukuwa na kitu ya kuchomoka nayo, Bwana anakupatia kwa jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the living God. I speak to somebody, you will see. 2025, the remaining 6 months, you will see. Bwana ataeka wimbo mpya ndani yako. Maandiko yanasema na walipovuka Yorodani, wakaangalia nyuma, wakaona Misri ng'ambo ile ingine, na wakajiona ng'ambo ingine. Wakaangalia katikati, wakaona kuna mpaka unaitwa bahari ya Shamu. Wakaangalia ndani, wakaona misoga juu ya wale walikuwa wanawafinyilia. Wakaangalia juu ya maji, wakaona farasi waliokufa vile wamelelea juu ya maji baada ya kukufa kuzama. Biblia inasema ya kwamba number 1, walijiona kama waotao ndoto. I want to prophesy to somebody. I want to speak to a life of somebody. The Lord is shifting you in the name of Jesus into a position and a dimension whereby the things happening will be like a dream.
According to you, according to community, kulingana na wewe na watu ambao wamezunguka hawatarajii haya, lakini nasema kwa sababu ya neema ya Bwana yatafanyika katika jina la Yesu. Na ndipo maandiko nasema, imba wewe mwanamke uliye tasa, wewe ambaye hujapata uchungu wa kuzaa. Wangapi mjapata uchungu wa kuzaa? Hamjui kile wale wameipata. Ishaipita siku moja kule maternity, nikienda kumwona mama Obedi baada ya kujifungua Obedi, nilikuwa nasikia huku kama kuna mtu ananyongwa huko. Hata niligeuka uso hivi nisiangalie, maana nilikuwa nimeangalia nikaona huko mama hata wajali wamevaa nguo ama hawajavaa nguo. Nikaambia kichwa, angalia upande huu, usijaribu kuangalia upande nduru inatoka, angalia upande nduru itoki, kwa sababu uchungu wa kupata mwana ni mwingi. Kuna watu wengi wanangojea uchungu ndio wapate mwana. Kuna watu wanasema ya kwamba lazima upitie mateso ndio ufike ng'ambo ambayo Bwana anakutaka. Nilikuja kukwambia nina introduce the grace of God over your life and you are arriving without suffering in Jesus name. Nasema unafika bila matatizo. Haleluya. Maandiko nasema imba wewe ambaye hujapata uchungu wa kupata mwana, and cry loud you have not labored with the child. Yaani piga kelele. Kuna imbo inaimbangwa, imba imba, sifu Bwana, sifu Bwana, ilia kwa shangwe kubwa. Haleluya. Si muendelee, kwa nini mnangoja nini? Kwa shangwe kubwa. Hapo penye. Na Bwana shangilia, ametenda mema huyu Yesu, mfalme wa wafalme, ametenda milele. Amina. Salimia mtu mwambie piga kelele. Shikilia hapo, angalia hivi. Mahali popote kuna kelele, kuna vitu mbili zinatendeka. Number one, kuna watu wanashangilia ushindi. Kuna watu wanashangilia makubwa. Ulisikia ile siku Ruto alishinda kiti? Ulisikia vile kuliendelea Kenya? Kila barabara watu walikuwa wanatoka, tumeshinda, sio uchawi, ni maombi. Bwana sio sana. Mimi naangazia usiku ya ushindi, wachana huku kwingine. Tafadhali wachana huku kwingine, lakini tuangalie mahali ya ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wale watu walipiga kelele. Yaani maandiko nasema piga kelele kwa sababu wewe hujapitia uchungu. Alafu maandiko nasema ya kwamba, angalia hapa. For more are the children of the desolate than the children of the married woman. Yaani wengi ni wale wana wa ule mama aliyekataliwa kuliko ule amepata mtu. Yaani ule ni watoto wa mama ambaye hana bwana. Now when I look at the word husband, it means the source. Yaani kuna watu ambao wako na mahali ya kutoka. Kwa hivyo mtu ako na bwana, ako na tegemeo, ako na mahali ya kuangalia, ako na place, a shoulder to lean on. Lakini maandiko nasema hawa watu, they don't have a source. In other words, when they look around themselves, there is nothing you can count on. Hawana kitu cha kutegemea. Kama ni vyeti, unajua dada yetu ametuambia, hata bosi alimwambia, samahani na vile umesoma, na I'm feeling abusing your career, kwa sababu ako na bwana, ako na makaratasi. Kuna watu wakiambiwa tu ya makaratasi maenda kuletea. Alafu akienda hivi, hiyo story imei, kwa sababu amenguswa mahali ambapo hana mtoto. I came to prophesy to somebody today. I came to announce to somebody. The Bible says the grace of God is able to abound. The grace is abounding to a life of somebody. Neema inajaa kwa mtu. Maandiko yanasema wao ambaye hauna Bwana. Hebu nipatie Kiswahili tafadhali. Nataka kufikia kila mtu. Hii injili sitaki ipoteze mtu. Nataka kila mtu akapate kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu kuna mtu hapa anatoka na dimension of God. Na hiyo energy unatembea nayo itaenda ku affect wherever you are going. Itaenda ku affect your life. Na baada ya leo maisha yako itajaa wimbo. Mtatusumbua hapa katikati ya ibada. Uko na wimbo. Umeona hata vile watu wameimba leo, mpaka wengine wakaambiwa waimbi.
Bwana, sijui kama uko ndani ya roho ama wewe uko hii Kenya. Sisi tushapotelea ndani ya spirit. Mwenyezi Mungu asema hivi, tingisa mtu mwambie Bwana anasema hivi. Leo tarehe 8 mwezi wa 6 2025, hivi ndivyo anavyokuambia wewe. Imba kwa shangwe, ewe uliye tasa, wewe ambaye ukiangalia hauna tumaini. Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye hapati mtoto na tasa. Mama ambaye ana changamoto za utumbo ya uzazi ni mtu ambaye ako na tumaini ya matibabu, ikisha take place anaweza recover. Lakini mtu ambaye ako declared barren ni ya kwamba the case, your case is closed. I came to unclose. I came to open the closed case over your life. That I know according to men, according to the specialist, kulingana na wataalamu, kulingana na matabiri ya kiekonomi ya Kenya, kesi yako ni close. Watu wenyu wamefunga kesi yako, wamesema vile tumeangalia, tumeshakubaliana na hali, hatuna shida, lakini nimekuja kutangaza ya kwamba wewe shangilia, kwa sababu kesi yako inaenda kubadilika. Nasema kesi yako inaenda kubadilika. Your case is turning around in Jesus name. Maandiko nasema ya kwamba wewe uliye tasa, wewe ambaye hujapata kuzaa, paza sauti na kuimba kwa nguvu. Wewe ambaye hujaweza kuproduce. Unajua kuna watu ambao wakiangalia life, wakiketi chini wanashika hivi, wanasema what am I? What do I have? Mimi ni nani? Niko na nini? Hata watu wakiongea naweza sema nini? Bwana asifiwe sana. Look at my life since I came to this city. What do I have? I have been working. What do I have? Watoto wale ambao nilikuwa nafikiria wanapita mtihani wameanguka wote. Nikiangalia maisha, nikiambia watu miaka yangu na waulize hii miaka yote, what have you been able to do? You have nothing for sure. Maandiko yanasema ya kwamba wewe ambaye hujazaa, haleluya, imba kwa nguvu, paza sauti kwa nguvu. Wewe usiyepata kujifungua mtoto. Unajua kuna watu ambao kuuliza maono hawana. Bwana asifiwe sana. Waliota wakaacha kuota. Wameamini ya kwamba maisha ni scam. Tell your neighbor, life is not a scam. When grace is introduced in a life, life is not a scam. Kwa sababu kuna watu ukiangalia unasema ya kwamba neema kweli maisha inakaa kama ni scam, but inategemea unasimama wapi. Kuna watu wame short change life by applying the element that are available, and the element that God has given us as church is grace. I want to show you what grace does to a life of a person. Haraka sana, kwa haraka sana, kwa haraka sana, mambo ambayo neema inamfanyia mtu. Bwana asifiwe sana. Anasema wewe mama watoto wako wewe, maana watoto wako wewe uliyeachwa watakuwa wengi kuliko wa aliye na mume. Yaani the level of production of the one who is operating by grace will be higher than the one who has a source. Who has somewhere is looking at. There are people they are looking to nowhere. Ukiwaambia sasa ukimwambia ukija kumwombea unamwambia si utatuma CV, ananga CV. Bwana asifiwe sana. Ukimwambia hiki hana kile. Maisha yake hana mbele wala nyuma. I came to speak to somebody in Jesus name. Wengine wale wako na CV wanasema ya kwamba kama sister hapa amesema kuna mtu ametuma CV mpaka amechoka. Kwa sababu kila anapokeanga ni email moja imeandikwa na human resource. Na ma human resource wanakuanga wamesoma sana kudina saikolojia ya mtu. Wanakuandikia barua moja mzuri ya kukupembeleza lakini ya kukugonga. Bwana asifiwe sana. We are sorry. We are sorry. Unaanzishwa na apology. Like it's what you are looking for. You are looking for a job, not apology. I came to announce to somebody you are receiving a job in Jesus' name. I say you are receiving a job in Jesus' name. Praise the name of the living God. Hallelujah. Anaambiwa we are so sorry that you didn't qualify. Sasa ukiangalia email yako on like 20 emails. The same formula of email. Ni kama wana copy paste. Ule human resource wa ile kampuni na ule waliandika ni maneno machache yalipitana. Bwana asifiwe sana. Umefanya kazi. Hey. Hauna clients. Unajua mimi nimefanya kazi bila clients. Unatembea kiatu anaisha na kazi ile pick up za kitambo za kwenda ushago. Unazikumbuka? Zile zilikuwa zinapangwa form, majenzi wasijui.
Pickup za kitambo mlikuwa mnakatiwa fomu hii ya kanisa, ile fomu ya kanisa. Mtu anakaa kama hajajishikilia, unakaa kama umejishikilia, sio kuketi. Unakaa kama umejishikilia na mlango inakaa imefunguliwa. Maana hakunanga kiti ya manamba. Manamba kazi yake ni kushika hapo kwa hiyo kamlango kandogo. Anaingiza kichwa hivi anawalipisha. Tena mnaingia reverse kama mnaenda kwa mganga. Ikishajaa watu wa kuketi, wale wengine mnaingia reverse kama mnaenda kwa mganga. Ndio ukianza kutoka isikuwe ngumu, unatoka tu. Maana mlango ilikuanga pale nyuma. Kwa hivyo ukiingia na kichwa utasumbua watu ukizunguka 360 degrees, hakuna nafasi. Kwa hivyo watu walikuwa wanaingia hivi. Hiyo ni kama tatu ya kitambo. Mara ya mwisho nimepanda nikienda na huku mahali kunaitwa Kamwangi. Maandiko nasema piga sauti. Look at some of you. Me, when I was in such a state, nothing worked. There was a lot of barrenness in life. There was no result. I came to speak to your life. This is a scripture the Lord gave me and spoke to me to share with us what he's about to do. Give us verse number 2. Tupatie mstari wa pili. I prophesy to your life. Grace will locate you today. Grace will locate you today. Boom. Panua nafasi na hema yako. Sasa tuwekee Kizungu. Kiswahili. Bwana anaendelea kutusaidia. Panua hema yako. Remember, the theme of this year is expand. I came to speak to somebody. I know you don't have clients, but I came to prophesy. Begin to expand your supply. Begin to expand your vision, because God, grace is coming to your life. I don't know why my document is not opening. It's refusing to open completely. So, good, it has opened. Number 1, enlarge your house. Build an additional spread out your home. You are giving living. Huh? Give us number 3. Number 3. For you will soon be bursting at the seams. Your descendant will take over the nations and even this is. The maandiko anasema very soon, hivi karibuni utavunja kunga, utavunja kuta. Salimia mtu mwambie, your wealth, your life is about to break the borders. Keti chini kidogo, have a seat kidogo. We rock this, we rock. I give you 5 points. Manifestation of the grace. 5 wonders of grace. Number 1, neema inaletea mtu furaha na inamletea happiness. It brings joy and happiness. Understand there's a difference between joy and happiness. Praise the name of the living God. People have inner joy. That's what the Bible says, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Because joy is a product of an assurance by the result of relationship with God and knowing the things that God has already done for you. So that's why you are joyous. Praise the name of the living God. Even in the midst of trials and crises, you remain joyous. Not because the things at hand are supposed you to making you to be joyful, but because of the hope you have in God. Kwa sababu ya tumaini ulio nalo ndani ya Bwana, unabaki na mtu mwenye kuchangamka. Nafikiri ni furahia, ni kufurahia. Bwana asifiwe sana. Happiness ni mambo ambayo inatokea vitu ikitendeka. Unakutana na mtu akismile. Bwana asifiwe sana. Unauliza, why you look so happy? Something has happened. Happiness is a product of something that has happened. When something happiness, it triggers your emotions and then you produce happiness. That's why you smile. Unaweza kuwa jovial, lakini you are not smiling. But when you are happy, you are smiling. Now, the reason why grace causes men to rejoice and to be happy is because, number one, you know the goodness of God never fails. Number two, by that goodness, there is a manifestation of what God is able to do in your life. That is where maandiko yanasema ya kwamba nafikiri ni wakati Rachel alipomzaa Yusufu, inamaanisha happiness, I think so. Joseph means happiness, I think so, right? Something, one of the women after kuzaa alisema, now I'm happy. She was happy because something had happened. Alimpata mtoto, alinyamazisha watu waliokuwa wanamsumbua. Kwa hivyo alikuwa na kitu ambacho cha kumletea furaha. Kuna vitu ukiangalia una smile. You are getting me? So if you are not looking at it, there is no happiness. Kuna vitu usipopokea utakuwa na joy, lakini utakuwa tu umeketi, iko ndani, iko ndani. I pray for somebody in the course of this season, you will receive good news that will cause you to be happy.
Utafika hapa Sunday atukushiki. Unasema upewe utoe ushuhuda wakati wa praise. Wasimamishe praise. Bwana asifiwe sana. I pray for somebody. I don't know whether you understand the grace I'm talking about. There are things when they happen to you, you don't want to know what is happening. That is why you can see somebody who is orderly looking like he's misbehaving. Mtu anatoa viatu na anarukaruka kama mtoto. Wengine anatoa koti, ni mbaba, kitambi imeanguka kwa mshipi, lakini ashatoa viatu. Unasema nini mbaya na mbaba? Yale mambo yamemtendekea, yamefanya akajisahau. I pray for somebody. May these things happen to your life in Jesus' name. I stand upon this altar. I turn around the economy over your life. I pray, let whatever you have been waiting, let your prayers be answered today. Nasema maombi yako yajibiwe leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema maombi yako yajibiwe leo. Kama vile Zakaria aliingia kwa hekalu, alikuwa amechoka, alikuwa ameomba, amefika mwisho, aliendelea tu kufanya ibada, lakini alikuwa nyumbani anachekwa, alikuwa hana jambo la kuambia watu, hakuna mtoto wa kukimbia round. Lakini maandiko yanasema alipoingia ndani, malaika alimpatia habari ya kwamba mwakani mkeo atashika mimba na atamzaa mwana, umwite Yohana. Alafu baadaye maandiko yanasema akaenda nyumbani, ijapokuwa kuwa amepewa ruhusa ya kuongea, lakini tunamuona maandiko yanasema ya kwamba wakati mama yake Yusuf Yohana ambaye alipokutana na mama ya Yesu, tunaona mtoto akiruka ndani ya tumbo, na wote wa mama wana furaha sio ya kawaida, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea. I came to speak to somebody today, something is taking place. Kuna kitu kinaanza kutenda kazi ndani ya maisha yako. Something is starting today. I speak to your life by the voice of the Holy Ghost. I speak to your life by the voice of the Holy Ghost. I speak to your subconscious. I speak to your conscious. I speak to your spirit. I speak to your soul. And I decree and I declare the activation of what God can do. Let there be an explosion in your life in Jesus' name. Somebody shout an amen. Let your amen roll like thunder. Hallelujah. Wewe niambie vile ilikuwa furaha watu walipojiona ng'ambo ile ingine. Maandiko yanasema they could not comprehend it with reality. That's where maandiko yanasema walijiona kama waotao ndoto. Ninaomba katika maisha yako vitu ambayo haiwezi ikakonekanishwa na reality ikatendeka kwa maisha yako. Watu wakitaka kusema uko na majini, wacha waseme uko na majini, sio yao, ni yako. Hallelujah. I pray receive what you're looking for in Jesus name. Nasema pokea kile unatafuta kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Ninatangazia mtu ya kwamba utakuwa na joy na utafurahia katika Bwana. Praise the name of the living God. Kuna mambo yatatendeka kwa maisha yako yatakusababisha uwe mtu wa kutabasamu. Kutabasamu. Unashangaa, watu wanashangaa, mdomo imefunguka karibu always. Naambia nikwambie, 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 nikwambie. You want to tell them. You want to tell them. Why? Because whatever's happened to your life cannot keep you quiet. May something that cannot keep you quiet happen into your life. Hallelujah. I remember the day, I think it's a nephew or a niece wa Njonjo. Aliniambia, "Askofu, siwezi kanyamaza hii." Ambia siwezi kangoja Sunday. Nikamwambia niambie basi. Akaniambia after tumeomba, ilikuwa prayer point gani? I don't know whether settle me now or something. But it was a certain season. We are doing revival. And we prayed in that revival. I think she came, I talked with her. And she came from Kasarani, akakuja kwa Jonjo, and she decided to tarry, to stay kwa Jonjo and come for revivals. She came the whole revival week. And then she told me that their house has never, Jonjo is here to give the testimony if I'm lying. Nyumba hii haijafanywa renovation since 2013. Na 2013 mlango ilikuanga ya unapanga mlango. Sijui kama unajua kupanga mlango. Kupanga mlango ni kuiweka in a way inasimama na gravity na side moja inajishikilia mahali. So mtu alikuwa akifungua mlango anaambiwa afungue hiyo mlango mzuri. And she told me that it's not that there are no people with money in the family. She told me the sister I think has good resources. The brother is a police officer, something like that, right? True? Alafu hiyo ni nyumba yao, mlango ni ya mahitaji. Unajua ile mlango inakuanga imebakianga imeshikwa na waya moja ya sengenge. Sijui kama mnakumbuka hiyo milango. Wale watu tumelelewa hapo nyuma tumekiona. Tunajua milango ambao iliachiliwa na ukuta, mawe mengine ilienda, lakini kuna waya moja ya sengenge imekimbia tu ikashika hiyo mlango frame hivi. Inaiachilianga, inaendanga kidogo mpaka imechimba kashimo mahali inachezanga. Hizo ma hooks za sengenge zinachezanga zikikula mawe. Lakini hiyo sengenge imeshikilia mlango. Then she told me, I can't believe. My mother called me three days ago or something when she was telling me the testimony. And told me that her sister has said she wants to renovate the house. And the mother called her and told her, guess what? Your sister amesema ya kwamba anataka kurenovate the house. Akasema kweli kweli kweli. Sio story za njaba. Kesho yake mama akampigia simu akamwambia nimetumia pesa. Na aliniambia kwamba hiyo nyumba sijui Jojo kama umeiona imepigwa plaster mpaka nje na ikapakwa rangi. I prophesy to you. I prophesy to somebody. The same God, the same God who did something that was never expected because things were locked, he is doing something in your life. You carry something that you rejoice about. By the grace of God. Nasema kwa neema ya Bwana utafika hapa na nyimbo za Zaburi. Hallelujah. Asha, mkiona kuna mtu anasumbua sana shikiki, mwambie ni awaambie ushuhuda vizuri. Mumpatie nafasi, mwambie kuna testimony. Praise the name of the living God. Hallelujah. There is a God who is able to do exceedingly abundantly above what you can think, even expect. One lady went to church one morning. Alipofika church, akamsema nataka kuona pastor. She was dirty everywhere. You know, wale umepata katoto na una kwenu. So you are dirty everywhere. Ukumbukangi hata mtu anaoganga. Alafu unaongea nini? Unajua people shower for reason. People do things for reason. When you come to a place you even don't like yourself, you don't shower. So she's smelly, she's dirty. She says she wants to see the man of God. Asema nilifukuzwa kwa estate kwa sababu nimefukuzwa kwa mtaa. Nimeibia kila mtu. Sio kuniekelewa na niekelea. Mimi ni mwimbia waibia wote. Kwa hivyo wamekusanyika wamesema kwamba wewe hii area chomoka. Tumekupatia 7 days. We don't want you in this estate. So the pastor preaches to her about Jesus. She asked the pastor, sasa nikuulize pastor. Sasa nikiokoka hapa niache wizi nitakula wapi? And there is a sober question. Pastor akamwambia, tunaanzaga na wokovu huko kwingine Mungu ataingilia. We are going to pray. And she kneels down anapokea Yesu msichana na anaanza discipleship. Amekuja discipleship 1 week. Baada ya 1 week of discipleship akapotea. Pastor akamuuliza ule brother alikuwa amepea to disciple the small girl, where is that sister I gave you to disciple? Anaweza kuwa amekuwa na mashida na hatujapatikana tumsaidie. Akasema hata tujui kule kalienda kasichana. Sema ni wewe. Alisema siku moja aliona mtu amekuja amevaa nguo za pink, amebeba handbag ya pink, viatu ni ya pink na headgear ni ya pink. Akashindwa. Unajua kuna vile ukipata pesa kwanza lazima uvae nguo ziko bright. Na sisemi wale mmevaa nguo ziko bright ni pesa mlipata, lakini kama mlipata si ni zenu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ukipata pesa onyesha watu, kwa sababu hata wakati ulikuwa una maskini ilikuwa inajionyesha yenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo unaongelesha bila kusema, kuna mambo unajibu bila kuongea, kwa sababu hii ni for the glory and honor of God. So msichana amefurahia kanisa mzima. Ameuliza pastor, unijui? Akasema, no, I don't know you. For real, I don't know you. Akasema, you don't know me, man of God. Akasema, no, for real. Akamwambia, remember that girl? Sema, yes. I answered, I was wondering, you look very familiar, but I cannot pinpoint who you are. What happened? You are like this. She has money. She's rich. The mother died when she was young, and she never knew the father. Whoever shared these stories are true man of God. So it's zile za hoax. He said that, and I just remember the story to encourage somebody here today and to show you what God will do for you in Jesus' name.
I believe and I prophesy. Akamwambia kuna mtu alikuja akanitafuta, akaniambia yeye ni lawyer na alikuwa lawyer wa baba yangu, na unfortunately baba yangu aliweza kuzaa mimi peke yangu. Baba yake alikuwa na mali na akikufa aliacha, alikuwa vile watu wazuri wanaachangwa na lawyer, amempangia vitu, anasema hizi vitu mtafute huyu mtoto wangu, sijui kule yako. Nilizaa tu na nikatembea. Wanaume wanakuanga hivyo. Bibi yako ukipata mzee amezaa na alitembea, wacha maneno mengi. He was just being man. Wengine hata wako wamepatana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si hata hawa watoto wako huku wa single mother ni wakina nani? Bwana asifiwe sana. You know, I think sober. Ni mtu alizaa na akatembea na akasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So akatafutwa akapatikana. Naangazia mtu wale wanakutafuta wakupate. Ninatoa kila coverage inafanya usionekane. Maana hapa kuna watu unatafutwa. Kuna kampuni inatafuta mtu kama wewe. Dada yetu ametuambia alipofika, hata ule bibi ya pasa alimwangalia akaona wewe ndio tunatafuta. Ninamwombea mtu aliye katika nyumba ya leo. Wale wanakutafuta mkutane kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatafuta kile una supply. Mary, kuna watu wanatafuta keki yako. Shida ni ya kwamba mjakutana. Unajua watu wengi katikati yao na their help kuna ukuta kubwa, kuna kitu kinafanya wakutane. Something just tends to come between whatever God has ordained for people and what they are. Praise the name of the living God. I pray for you and I decree, let that thing be lifted out in Jesus' name. Hiyo kitu kiinuliwe, kiondolewe kwa njia yako, ukutane na wale unatafuta kwa jina la Yesu. Wale ambao wanakutafuta pia mkutane, msalimiane, kwa sababu kuna watu mkikutana your life will turn around. Kuna watu mkikutana your destiny will turn around. The reason why your life is like the way it is is because those men and women have not appeared in your life. I pray for you, let them locate you by fire. Somebody shout Jesus. Praise the name of the living God. There are people that will cause you to be favored. There are people that will cause you to be loved. There are people that will cause you to be employed. If they are not there, you will not be employed. Praise the name of the living God. So the story goes, the lawyer akapata kasichana, akakambia nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana. Na sababu ya kukutafuta ni ya kwamba baba yako nilikuwa lawyer wake na aliniachia mali. Aliniambia kwamba nikutafute kwa sababu wewe ndio mtoto wake pekee yake. Basi akamwambia sawa. Akamwambia basi twende ofisini ndio sign documents, ni hand over utajiri ya baba yako kwa mikono yako. Basi wakaenda ofisini, kasichana bado kachafu, lakini kataoga. Tingisa mtu ambie utaoga. Kuna mambo itakuosha. Yale mambo watu wanakuwekeleanga, unanukanga meno. Unajua kuna maisha unaweza ishi mpaka usahau kuswaga meno asubuhi. Kuna maisha ukiishi unasahau genuinely, innocently unasahau. Hata unasema unaswakia nini? Bwana asifiwe sana. Nguo unapigia pasi nini? Nani anaaja na wewe? Unajua nilikuja nimevaa smart hivi kwa sababu najua nasimama watu kama nyinyi, watu wa maana. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi mkavaa vizuri mkijua mnaenda kanisa mzuri. Praise the name of the living God. Ndio ukaingia ndani ya Sunday best. There was a purpose you entered into your Sunday best. Ukatengeneza kanywele, hata wengine mlienda saluni jana. Msituangushe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Kwa hivyo kuna watu ambao hawana sababu ya kung'ara na kuwa na mtazamo na kutazamia maisha. But I prophesy to you after today, something is happening in your life and bringing a total turnaround. Sasa unajua ile ultimatum haijaisha. So kumbe huyo mzee alikuwa na flat kwa ile estate, kalikuwa kanafukuzwa. So ameenda ameita watu wa hiyo ghorofa. Amwambia nataka mkuje niwaonyeshe your new landlord. Watu wameshuka chini waone their new landlord. Unajua kajaoga vizuri, sura bado iko na malama alama, kajaweza kwenda saluni zikatoka na kukula mafuta ikaoshaosha ngozi, lakini kako smart. Mama moja akakaangalia, akajua haka ni kale kasichana kaliiba kwangu.
Lakini aliyeiba kwako leo unaishi kwake. Kuna Mungu ambaye anabadilishanga things. Kuna Mungu ambaye anapitanisha vitu. Ninaomba leo apitanishe vitu kwa mtu, afanye jambo ambalo sio la kawaida, akuweke mahali ambapo hata wanadamu wakutarajii. Ninampenda mwimbaji aliimba akasema ya kwamba amefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, ametoa faraja ambayo washauri wema, ambayo maserikali haiwezi ikatoa. Kuna mtu neema inamfikia leo, na neema ikifika kwako inabadilisha kila kitu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi karibuni utapasuka na baraka, vitu zitakuwa nyingi kwako. Ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, Bwana aachilie kuongezeka. Unajua kuna siku moja tumelala njaa siku mbili. Sasa nimepika hesabu, njaa imenipeleka sana. Nikakumbuka mtu akipika ugali, si unakumbuka zile jiko za usago? Si ukikoroka ugali kuna ugali zinatorokanga sufuria. Sasa niende nikatafute hizo ugali. Nimeenda jikoni, nasukuma manjivu kidogo, naona kamoja narusha kwa mdomo. Unaosha nini? Sione njivu. Bwana asifiwe sana. Utashiba kweli? Bwana asifiwe sana. Lakini leo hiyo hiyo boma, watu wengi watoto wa mtaa wanakujanga kwetu njaa ikizidi, wanauliza mama, unaweza kuwa na kitu? Wanaambia ingieni hapo muangalie. Wanajipitisha wenyewe mpaka jikoni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mahali neema inafika, mipaka ya mtu inapasuliwa. Leo nimekuja kutangaza, apanua mipaka yako, kwa sababu katika jina la Yesu Bwana anaenda kukuongeza. Tingiza mtu mwambie unaongezwa leo. Tupatie verse number 4 ndio niharakishe. Number 4 please. Number 4. Fear not, you will no longer live in shame. Tingiza mtu mwambie usiogope. Sijui kama ushaikaa kwa na aibu. Mlango unafungua hivi. Ushaenda kwa mlango, si mlango imefungwa hivi. Imefungwa hivi. Unafungua hivi alafu unasimama hapa katikati. Ufungui yote, unafungua tu kidogo alafu unajaza hii nafasi. Huyo mtu asije akarusha macho ndani, aone aibu yako, aanze kukudharau kutoka hapo. Kwa hivyo unaogopa. Bwana asifiwe sana. Unaogopa kualika watu sapa. Ushaipika chakula na mtu akabisha, sio uchoyo ukaficha. Sio uchoyo, asione kile unakula. Bwana asifiwe sana. Si ati ni uchoyo, ni kuogopa ule mtu aone unakula nini. Ni mahindi umechemsha. Sasa huwezi ukamwambia karibu. So because of shame, you fear and you hide. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati tulikuwa shule kuna watu hawakuwa wanaoga na wengine. Tukiwa high school hawakuwa wanaoga na wengine. Si unajua high school mnaoga nyinyi nyote. Haya, mtu haogi, unaoga saa 7 ya usiku. Kwa sababu hizo nguo zingine nimebaki mshipi hapa. Hizo nguo zingine ni mshipi tu hapa. Mashimo kila saa, hata ukienda kujisaidia, saa zingine hakuna haja ya kushukisha. Ni kwa sababu kila mahali kuna njia ya kutokea. Sasa ndio watu wasijue hiyo nguo vile iko, aibu yako. Unaogopa, unaoga saa 7 usiku na make sure hakuna watu. Tena unanga sabuni, unaenda kutafuta tu sabuni tule watu walioangusha huko, ukusanye ufinye hivi. Kakue ngumi. Bwana anauliza aje, kwani uko na experience? Najua. Bwana asifiwe sana. Lakini leo kuna Mungu. Tingisa mtu ambie kuna Mungu. Na huyo Mungu ataonekana kwako. Maandiko yanasema anatengenezanga mahali hakuna njia. Alifungua njia katikati ya bahari, wana wa Israeli wakapita. Ninakutangazia leo kuna njia inafunguka, unapita, inakuwa mpaka katikati yako na aibu. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tazama, leo ninaenda kufanya kitu kipya. The shame of your youth and the sorrow of your widowhood will be remembered no more. Tingisa mwambie yale mambo umepitia yanafutwa. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Siku moja tumeenda nyumbani na rafiki yangu na hakuna fare ya kurudi Thika.
Kutoka kwetu kwenda Thika ni kilomita 50. Hizo miaka hakuna pikipiki. Kibaki ndio ameingia, pikipiki sijaingia. So tumemwambia, maana baiskeli ya Bosco iko hapa hapa. Sunday ndio tunarudi nayo Nairobi Thika. So tumechukua baiskeli. Hakuna mtu ako na kitu. Hata za kukula barabarani. Tumeamka asubuhi na baiskeli. Alekia ananibeba nambeba. Alekia ananibeba nambeba. Ananibeba nambeba. Hey! Tulitoka asubuhi saa 1. Saa 7 ndio tunafika pale Maguguni. Huku kuna huma, huku kuna huma, huku kuna huma. Sasa hapa unakalia. Hey! Hapa hivi pameumia zaidi. Sababu najua kakiti ka baiskeli ni kaledha. Ile baiskeli ilikuwa inaitwa Phoenix. Hawakuwa naweka kama mattress, ni kangozi, wamekakunja tu hivi. Kwa hivyo ukikalia sana, wewe ukifanya unaumia sana. Sasa unaumwa na kila mahali. Unasikia ni tani yako ya kubeba mtu. Unakasirika. Tumekuja tulifika Thika saa 10 jioni. Watu walitoka asubuhi. Kila mahali ndani ya mwili panauma. Aibu ya ujana. Maandiko yanasema the shame of your youth. Saa 10 tuliingia kwa vitanda kulala. Hakuna mtu alingoja njua litue. Unangojanga ya nani? Ni kuoga na hakuna kula, sababu mnakula nini? Mnangoja wale wako huko kama watapika, kama wako na kitu wapike. Maana tulikuwa tunaishi kanyumba kamoja. Nishaiwaambia story. Tulikuwa tunapika ugali jogoo moja, hii nusu, hii kadogo waine. Kajogoo kana pa ndani ya sinia. Unakata piu, piu, kila mtu. Tushakatakatua hapo na dada alikuwa anaitwa Njeri. Mboga ya mbao, sukuma za mbao. Hiyo miaka sukuma za mbao ni nyingi, ni kama karibu za 40 leo. Lakini within 5 minutes, within blinking of an eye, nothing. Kila mtu ashatembea na sehemu yake. Ukikuja hiyo boma unasema watu wa kulangi. Nikasufuria utaona kule kamewekwa maji. Kanaloa kaosha. Bwana asifiwe sana. Sikumbuki siku moja tushaikula tukashiba. Unajua ile kukula mkasema tumeshiba. Unaanza kufinya ugali. Unajua kufinya ugali hivi ni kushiba, unakuanga umeshiba. Mtu hajashiba ugali anaishikanga hivi. Anaishika kama excavator. Anaileta, my friend. Hahitaji mboga nyingi ya kwenda wapi? Tumbo inataka kitu tu iwe, ijari iko na mboga, anateremsha. Hii mambo ya kusema kaugali kadogo mboga nyingi, hiyo ni gari ya mtu ameshiba. There is God. If we are living the life we are living today, I pray for you to the same, for you in the same God. The same I am that I am. The same God who remembered me. The same God who turned my life around. May that God turn your life around in Jesus' name. Somebody shout hallelujah. Maandiko yanasema ya kwamba by the grace, the shame of your youth is lifted. Kuna watu hapa mnapitia shame. I want to tell you that days are coming. You will not remember what you are going through. Shake your neighbor, tell that neighbor, look at me today. Najua sina perfume. Na nikijipaka ni ile tuliambiwa hapa siku nyingine. Inadungwa shindano. Bwana asifiwe sana. Mwambie siku inakuja utanisikia nimejivalisha designer. Bwana ataniondolea aibu kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yaani utasikia tu nimejidunga designer, niulize Bwana, buda hiyo ni cologne gani? Praise the name of the living God. Umwambie ni rasasi pure, sio rasasi kutoka hapa Isili. Unajua Isili kuna kila marashi. Ingine yanuka miti ni dawa, lakini bado ni marashi. Lakini ukijipuliza unanuka miti ni dawa. Tena ni saa hiyo umejipuliza. Ukitoka nje ya mlango imeisha. Hata sijui kama inakuanga marashi. Grace and struggle. Neema inamaliza watu kung'ang'ana, kwa sababu grace ni wema wa Mungu unaintroducewa kwa maisha ya mtu. So mahali ambapo kulikuwa na struggle, ile struggle ina end, unaanza kupata mambo ina flow. Grace ni kama lubricant. Kwa gari tunaekanga oil. Wale labda wanajua mambo ya oil, the thicker the oil the better for lubrication. Wanasema kwamba ukiweka thicker ama ile mzuri mzuri, wanasema inaenda 6,000, 7,000, 8,000 kilometers.
Hiyo ni Thika, na kuna mtu tu hapa Kariobangi Light Industry. Wanaoshanga ile oil mzee. Ukiweka gari karibu inoki ikienda 2000 kilometers. Bwana asifiwe sana. Lakini purpose ya oil ni ku create lubrication. Kwa hivyo there is no struggle. Grace ina eliminate struggle. Unaanza kufanya mambo kwa urahisi. I pray let that grace come over your head. And let that grace flow into your life. Let that grace flow into your hands. Let that grace affect what you do with your hands. Let it become easy in Jesus' name. You will have without struggle in Jesus' name. Give me verse number 5. Number 3, eliminates labor. Neema ina eliminate kung'ang'ana. For your creator will be your husband. Tell your neighbor, my source is God. From today, nikisema ni God mazee, usianze story nyingi. Tingeza mtu mwambie nikisema ni God, usianze story nyingi. Elewa ndiye amekuwa my husband. Your creator will be your husband. The Lord Almighty is his name. He is your redeemer, the Holy One of Israel, the God of all the earth. Bwana asifiwe sana. You get one to bank on, to depend on. And when God enters a place, everything cooperates. Mungu akiingia mahali, kila kitu kinamuexcuse, kinamuuliza anataka nini. And that is why I charge you, I request you, have God. In all you are seeking, seek God. Let God be with you. Ukienda biashara, Mungu ako kwa biashara. Sio unaacha Mungu nyumbani unaenda kufanya biashara. Unasema ya kwamba biashara Mungu akibeba Mungu haiwezekani kwa sababu inabidi useme uongo pale. You can't have God as you have left your husband at home. Have God. Make God everything in your life. And wait and see grace at its best. Grace at manifestation. Grace working for you, in you, and manifesting. The Bible says to be husband. Grace eliminates labor. Unaacha kustruggle. Unajua, when there is no grace, you struggle to have. You struggle to achieve. You struggle to arrive. Kufika mahali ni kazi ngumu. But when wakati nilikwambia grace ni the goodness of God. Lugha rahisi ya kuelewa neema, kwa sababu watu wengi wanaweza shindwa kuelewa neema. Lugha rahisi ya kuelewa neema ni wema wa Mungu. Wakati wema wa Mungu unashuka kwa mtu, basi ule mtu anaacha kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Niling'ang'ana sana kwa biashara mimi. Wakati neema ilishuka, niliacha kung'ang'ana. Muda si mfupi na kuwa na matokeo makubwa kwa sababu neema ipo. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu kwako. Tupatie the next point please. Leo nataka tuombe. I want to pray for people here. For the Lord has called you back from your grief as though you were a young wife abandoned by your husband, says the Lord. Maana Mungu amekurejesha. Mungu amekuita. Kuna watu Bwana atawarejesha leo. Mutaishi Mungu vile mjawahi ishi. You will experience God like never. Today here, you will experience God. Things, if there are things if you want to see, you travel from this world. You struggle to disconnect yourself from this world. So one of them is switch off light. Close your eyes. Do you know you can refresh your brain? There is a way you can refresh your brain within 2 minutes. You close your eyes, unafunga macho, alafu you allow the energy from your brain to flash out struggle, depression. Within 2 minutes, akili yako inakuwa fresh. But now I don't know vile naweza fundisha, maana ni kitu iko kwa akili. It is everything that's what you do. If you are a great thinker, you think a lot. Kufikiria sana, kuna tofauti ya kufikiria sana na kukuwa depressed. Kukuwa depressed ni kuthink over one thing and no solution. To be a great thinker is to travel in the world of ideas. And I wanted to travel in the world of the spirit. And when I traveled, I saw two things. Number one, I saw the leaders of this land. Hii area viongozi naenda kuwaombea. Na niliingia nikaona wamejifungia kwa nyumba na imejaa giza. Nilikuwa kwa ofisi nimesafiri nikatembea, nikaingia kwa nyumba na ilikuwa viongozi wa hii area. Na walikuwa wamejifungia ndani na ilikuwa imejaa giza, hakukuwa na mwangaza. Wakati nimeingia mwangaza ikatokea kwa dirisha kidogo.
Wakatoka hapo, wakatoka nje, nikawafuata. Bwana asifiwe sana. They are looking to release a dark cloud to cover this land. But they are not going to succeed in Jesus' name. Sema hawatafaulu. Sema kwa jina la Yesu. Wale wamekusanyika kwa nyumba za kichawi, kwa nyumba za uovu, wakifanya uovu, ndiposa waongoze huu muji. Sema kwa jina la Yesu, tuko ndani ya hii muji, tunawapiga. Sema tunawapiga na tunawang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hapo anajificha kwa giza, tunaachilia mwangaza wa Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu, wale wanachora vile wataleta giza na uovu kwa hii muji, tunakataa katika jina la Yesu. Sema mambo maovu, mambo ya giza haitatawala huyu mtaa. Sema kila kuhani wa giza aliyelipwa afanye ibada za giza, alete giza kwa huyu muji. Sema kwa jina la Yesu na kufyatua. Sema sambaratika, sema chomoka, sema chomoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Moja hapo nataka kuleta kwa hii area ni wizi. Wizi, wizi ambayo haiko tena, ilishanga. Tumeiombea hapa sana. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Roho ya wizi, uko na masikio, tunakunenea wewe na tunakukemea katika jina la Yesu. Tunakukamata mateka, tunakushika nyara, tunakukausha, tunakukunguta. Chomoka kwa hii muji katika jina la Yesu. Sema maroho ya wizi tunakukataa kwa hii mtaa. Wale vijana umeingia wafanye wizi, tunasema chomoka katika jina la Yesu. Wale ambao wanaachilia roho ya wizi kwa hii mtaa ndio walete mauovu yao katika jina la kutoa wizi, sema kwa jina la Yesu, tumewakamata mateka, tumewakamata, tunawang'oa kwa hii muji, tunawang'oa kwa hii muji. Watu waovu, viongozi wachawi, viongozi waganga, viongozi devil worshiper, tunawakamata, tunawakamata, tunawakausha. Sema chomoka, sema chomoka, chomeka na moto, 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 teketea kwa moto, chomoka kwa hii muji. Ratakapayagadoa, tunaamurisha undogo ukutapike. Sema kwa jina la Yesu, tunaamrisha udongo wa Mathare utapike kila mchawi, utapike kila muganga, kila devil worshiper, kila kiongozi ambaye ni muovu anaenda kusimu kupeana watu wa muji. Sema kwa jina la Yesu, tunamukausha na tunaamurisha muji ukutapike. Mtu aseme haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Unajua wanaenda kusimu, wanaachilia roho ya wizi kwa mtaa. Alafu akiachilia roho ya wizi kwa mtaa, wanaambia polisi hapa kuna wezi, wakuje washuti hao vijana. Wakishashuti vijana, wametoa sadaka. Nyinyi mnasema ya kwamba hao vijana wamefanya vizuri, wameuliwa. Ni watoto ya watu. Walikufa aje? Kifo chao kuna mtu anafaidika. Anafaidika aje? Yeye ni system ametoa safi ya kutoa sadaka kusimu. Anatoa nani? Vijana ya watu. Kwa jina gani? Ati ni wezi. Hiyo roho nani aliwatupia? Wewe mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu. Hiyo risasi apigwe yeye mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu. Wale wanaenda kusimu, watu wa hii muji, watu wa hii muji dhabihu. Sema kwa jina la Yesu, kama kuna damu itamwagika, imwagike yao wenyewe na watoto wao. Sema kama kanisa ya muji huu tumesimama, tumekataa damu ya watu kumwagika kwa udongo wetu katika jina la Yesu. Sema tunatangaza amani ya Bwana kwa hii muji, tunatangaza ulinzi wa Bwana kwa hii muji. Sema kwa jina la Yesu, kila vikundi Vimekusanywa, ziko na ajenda ya kishetani, tunazisambaratisha, tunazisambaratisha, tunazisambaratisha. Sema wapigane wenyewe kwa wenyewe, wagongane wenyewe kwa wenyewe, wamalizane wenyewe kwa wenyewe. Hawatamaliza watoto wetu, hawatamaliza vijana wetu. Hata kama hawajaokoka wataokoka, hata kama hawajaokoka wako na tumaini katika jina la Yesu. Tunawatoa katika collateral damage position in the name of Jesus. Tunakataa damu ya watu, umwagikaji wa damu ya watu kwa muji wetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo inadai damu ya watu tunainyamazisha, tunainyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Somebody say Jesus.
Praise the name of the living. Are you with me? That's where I traveled in the office. So if I want to see your life, I will travel to your life. Nikijipatia siku moja mbili nitafika, nitakufikia. I will tell you if I decide to travel to your life out. Even if I don't travel now, within 2 days our life. Maana ulimwengu wa rohoni ni ulimwengu unahitaji tu mtu ajue kufocus na kuunganika na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Holy Ghost will cause you to travel. Praise the name of the living. So when I was asking God some few things, he gave me information. Because the other day I saw darkness covering this land. And I was asking God, where is the darkness coming from? Why is the darkness? Yesterday I closed my eyes. And then I saw, somebody is opening my car. I found him. He's taking things from my car, putting this car. Thank God he was a man. I arrested him and massaged where he should not be massaged. Even in my vision, I massaged him where he should not be massaged. He will never repeat the same crime again. Even in the real world. Praise the name of the living God. Am I talking to somebody? Hakutakuwa na wizi wa kiholela. Ushaisha. Watu wanaenda kusema kuna wizi. Hakuna wizi. Praise the name of the living God. Na ile hako ni watu wachache. Mimi najua wao, nawajua. Wajui kama nawajua. Ndio system wanajua, wanatumia kutoa dhabihu vijana wa mtaa. Wanakuwa na wao, wananunulia pombe, wanawaunganisha na wezi, alafu wakuwe wezi. Dakika ya mwisho wale vijana wamekufia mission. Wale vijana ni sacrifice ya watu wametoa. Bwana asifiwe sana. We are standing as watchers in the land. Sema hakuna mtu ataenda. Sema hata mimi kwa hii muji nitafanikiwa. Salimia mtu mwambie hii muji utapata pesa. Kuna pesa kwa jina la Yesu. Nani alikwambia hakuna pesa Mathare? Kila mtu akitoa pesa yake iko mfuko hapa, tukusanya hapa. Hatutakosa 200,000 hapa saizi. Kila mtu akitoa pesa yake atume hapa, ile iko benki, ile uko na. Tutakusanya hapa over 10 million. Watu wamenyamaza hapa wako na pesa. Kuna watu hapa wamekalia pesa. Pesa iko benki nyingi. Unaona wametulia tu, wamenyamaza, wanakaa humble. Wako na pesa. Hata uliona jana mtu anatulia account tu na 10,000 tu. Aish. Pesa iko. Tingiza mtu mwambia watu wako na pesa. Usiseme hakuna pesa, sema sina pesa. Salimia mtu mwambia ukianza kuongea mambo ya hakuna pesa usiniweke kwa story yako. Tingiza mwenzako mwambie usiniweke kwa story yako. Mwambie mambo ya pesa na story yako fanya singular. Wacha kufanya plural. Usiniweke kwa hiyo story. Mwambie mimi niko na pesa, kama una niko nayo kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliita zile vitu haviko kama viko. Kwa hivyo kuna watu wanapenda Mungu hakuongea vile kulifanana. Hiyo ni kumaanisha vile kulikuwa kunafanana, Mungu hakuita hivyo. Alikuita vile angependa kufanana. Watu wengi wanang'ang'ana maana wanaitanga vile wangependa kuwe kama vile kunafanana. Wakiona hakuna kazi wanasema hakuna kazi. Sasa unasema hakuna kazi aje? Sema kuna kazi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Na kama haiko itapatikana. Praise the name of the living God. Njia ile itapatikana, Mungu ndiye anajua. Ninainena, ninaitabiri, naileta. Wacha kuambia watu nasikia kama nangonjeka. Sasa mpaka uko na masikio ya kusikia mashaitani ya ugonjwa, ikiwa Kayole ndio hiyo mashaitani ya ugonjwa, unasema kwanza imekaribia, iko hapa Launda, mashaitani na kukuta. Bwana asifiwe sana.
Ninasikia kama malaria inakuja. Funga hiyo masikio haraka sana kwa jina la Yesu. Sikia Mungu akikuja, tingiza mwenzako mwambie, wacha kusikianga malaria. Wachana na hiyo masikio nasikia pneumonia. Ati nasikia pneumonia, nasikia ni pneumonia. Aha. Hiyo masikio ndio gani? Si usikie Mungu bala kusikia pneumonia. Tingiza mwenzako bala kusikia pneumonia ikikuja. Na homa. Kwanza watu wengi wako na masikio ya homa. Kama kuna kitu akisikianga ikikuja ni homa. Hey! Tingiza mwenzako mwambie masikio unasikianga homa. Na uwezi ukasikia Mungu. You have a problem. And we pray for you today in Jesus' name. Hutasikia Mungu bala kusikia homa magonjwa ikikuja. Am I talking to somebody in this house? Praise and anasikia homa, anasikia homa. Unaisikilia wapi? Funga hiyo masikio. Hallelujah. Number 4, grace makes men enemies of failure. So wakati grace imepatikana, failure haipatikani. Tupatie number 7. Verse number 7. For a brief moment I abandoned you, but with great compassion I will take you back. Verse number 8. I want to pray. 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 Jelibagadu. A moment of anger, I turned my face away from you a little while, but with everlasting love, I will have compassion on you, says the Lord your Redeemer. Tell your neighbor, kunaweza kuwa na masaa uliangusha Mungu na akakaa kama amengeuza uso, lakini sasa anasema ya kwamba amekupenda na upendo una nini? Hauna kikomo, everlasting. Ndio niliwaambia kwamba you cannot make the love of God not work for you. Hauwezi ukafanya hakuna kitu unaweza fanya ikutenganisha na upendo wa Bwana. Hakuna. Kile kitafanyika ni ya kwamba muda wa neema utaisha. Au hakuna kitu hata ukiua watu 10. Saulo ameua wahubiri. Amesema watu watiwa, sio wahubiri peke yake, watiwa mafuta. Watu kama Stefano anasema huyo mtu msome kabisa. Piga mawe. Amesema watu wengi wapigwe mawe. Lakini the love of God still found him. Nimekuja niongeleshe mtu ambaye watu walikuambia wewe ni mbaya, huwezi ukaokoka, mbinguni utaionea vio sasa. Uende umwambie mbinguni sio kwa babu yake. Mwambie bora napumua, huko na nafasi ya grace of God. Bora uko kwa hii nyama, uko na nafasi ya Mungu. Nafasi inaishanga mtu akitoka kwa hii nyama. Nafasi itaisha wakati mtu Kristo atanyakua kanisa. Hapo ndio nafasi itaisha. Lakini as long as Christ is here, na ile kinakufanya ya kwamba ukishaipokea neema, kaa na Yesu. Kwa sababu huko kwingine ni hasara tupu. Bwana asifiwe sana. In a moment I turn my face back on you. But now I've loved with an everlasting love. Number 10, 8, 9, please. The commander. Just as I swore in the time of Noah, I will never let floods over the earth and destroy his life. So now I swear that I will again pour my anger on you. Tingisa mtu mwambie hakuna kukutana na ghadhabu ya Bwana. Ukifanya dhambi inaweza kukushughulikia, maana dhambi iko na system ya kushughulikia mtu ambaye ameifanya. Ukiwa mwizi, kwa sababu serikali ya Kenya inatafutana na wezi, unaweza kutana wa kupiga risasi. Sio Mungu amekumaliza, ni dhambi imekumaliza. Mungu atakuja kutengeneza watenda dhambi, lakini sio saa hizi. Ile siku ataanza kuwatengeneza, utatamani angekuwa anawatengeneza sasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu labda ungengeuka. Lakini wakati atasema sasa ni wakati wa kutengeneza wenye dhambi, I pray you will not be among them in Jesus' name. Verse number 10. Verse number 10. For the mountain may depart, the hills disappear, but even then I will remain loyal to you. My covenant of blessing will never be broken, says the Lord, who has mercy on you. Maandiko yanasema milima inaweza ondoka, milima midogo inaweza songa, lakini kujipeana kwangu kwako hakutawaisha. Maandiko yanasema angano langu la baraka. Kwa hivyo mwokovu anafaa kae maisha ya angano. Maandiko yanasema angano langu la baraka halitawahi vunjika. Hivi ndivyo anavyosema Bwana. Kwa hivyo kila Mkristo hapa anakunenea kutoka leo, tembea na baraka. Hallelujah. Sunday nunua high heels, kuja ukitembea kwa hewa. Praise the name of the living God. Hata kama utatetemeka, tetemeka Sunday.
Unajua kuna watu wanatembeanga kama Shalini. Sisemi ni Shalini wa nani? Shalini wengi. Anaitwa Shalini, ameitwa nani? Huyo huyo huyo, msiseme jina, sina lawyer. Bwana asifiwe sana. Tetemeka leo, kesho kutwa nyoosha laini. Bwana asifiwe sana. Kuna mapepo inanyamazishwa na vile unasimama. Hata kuna mtu angependa kukutumia vibaya, ukishuka ndani ya nje ya gari anasema juzi nilisimamishwa na msichana mmoja polisi. Akaniambia nimpe license. Alikuwa amevaa miwani nyeusi. Nikamwangalia ndani hiyo miwani yake nyeusi, nikamwangalia macho ndani. Na nikamwangalia bila kuondoa. Nikamwambia 2292. Asema wewe enda tu. Bwana asifiwe sana. Kafungua, kapita. Mashetani ya kutesa tesa watu hapo kwa hiyo roadblock. Nilinyamazisha na kumwangalia vizuri. Amevaa miwani nyeusi yeye. Natafuta hiyo macho yake hapo ndani ya miwani nyeusi, maana najua ananiona na mimi nimwangalie. Tuone nani ataondoa macho. Na nilimwangalia bila kuondoa. Hey, akaondoa akaniambia enda tu. Kuna mambo ambayo Bwana asifiwe sana, unanyamazisha na what God has done for you. Niliwaambia rafiki yangu, mtoto wake alikataliwa shule. Mtoto wake alitaka kupeleka mtoto shule hapo Kitale mzuri. Lakini akaenda tu hivi amevaa hivi tu kama mtu ambaye anauza makaa. Salimia mtu mwambie usikujange kanisa kama unakaa kama mtu anauza makaa, hata kama unauza makaa. Kataa. Sema ni kwa muda. Kwa hivyo kuja kama umeng'ara-ng'ara. Ule jamani anafanya Kenya Power, hako na pesa. Ameenda ameambiwa hakuna nafasi. Ameenda kwa pasta, amwambia pasta, mimi naonanga kama mnalewana na principal. Si uniongeleshe principal, anituambia sasa nikienda kuongea na principal nitakuwa nimeingilia uhusiano wetu. Nitakuwa nimeanza kuomba privilege, lakini hata wacha nikuonyeshe. Alimwambia achukue gari yake, amke asubuhi aoge mzuri, avae suti, aingie ndani ya gari. Aingie wapi? Aende asimame aseme anataka kuona principal. Halafu fungua shike aje? Fungua shike aje? Akiongelesha principal anamuongelesha aje? Principal alimwambia leta mtoto. Maana aliona ako na pesa ya kulipa fees. Huyu mzee hata tusumbua na fees. Enda ulete mtoto. Aliongelesha hiyo shetani alinyamazisha na nini? Na vile anakaa. Sasa wengine hata jioni unatembea unakaa kama mwizi mwizi, polisi anakushika hapa. Vile umevaa fani fani na wewe ni muokovu. Ukisemanga umeokoka wanakuangalia sababu wokovu unafanana kama wewe. Hata hiyo kesi ya kuokoka ionekani. Sasa unaanza kutupigia, nimeshikwa na polisi hata nimelala siku tatu, askofu niweke kwa maombi. Ulijaribu kujitetea wewe sio mkora umeokoka, lakini umevaa kama mkora. Kikofia kingine kimeandikwa hapa Mbogi Genje. Kitisho kimeandikwa The Goons. Kijacket na tena ulikuwa umewekelea hoodie. Na ni saa tatu pale Kariobangi Raunda. Anasikianga hapo ukipita hiyo masaa na simu sio yako, ni yetu. Sasa polisi na yako hapo akitafuta hawa watu, wewe umeenda. Sasa kuja kanisa vizuri. Kama uko na suti ingia ndani ndiko. Bwana sio sana. Hata watu wanasema hii kanisa watu wamevaa smart. Bwana sio sana. Sio unakuja hivi hivi haleluya. Ukiapia kwa video unaanza kujichukia na nilikuwa nimekaa vibaya. Sasa wewe unaona video na wewe ndio ulikuwa umevaa. Shida iko YouTube. Tangu hakuna mtu amekata clip yetu. Akaweka ikaanza kutrade, imagine ukiwekwa. Na wewe ndio unatradishwa. Na unajua watu wa ujuangu watakata wapi tomorrow. Wanaangalianga tu popote unasikia imekatwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema the covenant is for everlasting. Maandiko yanasema Mungu ameahidi ya kwamba atakubariki. Salimia mtu mwambie you are the blessed of the Lord. Know that, behave that. Number 3, grace is a master of increase. Neema ndio inasababisha kuongezeka kwingi kwa maisha ya mtu. Bila neema ni ngumu watoto wapewe kitu, wafunga funga midomo kama walibebua mandizi. Hivyo hivyo mdomo, unajua mdomo ikikula iongeange. Maana ni bad table manners.
Nipatie the next scripture, script, please. We pray, we pray. My time for preaching is over. O storm-battered city, troubled and desolate, I will rebuild your foundation of sapphire and make the walls of your house of jewel precious. Give me the next scripture. God will restore your beauty in Jesus' name. I will make your towers of sprinkling rubies and your gate the walls of shining gem. God will redecorate you. Unajua, nilidiscover ya kwamba hakuna mtu sura mbaya, ni pesa watu wengine hawana. I tell you truth. I tell you, kuna vile pesa Mungu akileta pesa kwa maisha yako, number one, unanunua nguo mzuri. Ushakutana na Msudanisi mweusi amevaa mpaka uwezi ukasema ni karakarashi. Bwana asifiwe sana. The dark skin is blending well with the shining colors and it looks, hata unamwangalia mara tatu. It's because God has put gems. Kuna vitu hizi vitu Mungu hawezi akasema ya kwamba watu wanakaa vizuri wakiwa wamevaa bangles. Hata Mungu anasema watu wavalishwe bangles. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha kwamba you are expected to put up well, and when you put up well, your life looks well. People will see the grace and the glory of God over your life. Praise the name of the living God. And you'll be shining. In other words, God, if God gives you a very magnificent home, deacon, tunakuja kutembea huko mpaka uko na garden. Watu wakitaka wedding wanaambia kujeni mfanye hapa my garden. Bwana asifiwe sana. Even if somebody not like you, like you. Some people, they have nothing to be liked for. Verse number 13. Quickly I finish. I just want to do what God is. I will teach all your citizens, and their prosperity will be great. I will teach you. I will teach all your citizens. So to walk in prosperity, you need to sit under the teachings of God, under the knowledge of Holy Ghost. And then the Bible says, and their prosperity will be great. The next scripture, please. You will live under a government that is just and fair. Your enemies will stay far away. You will live in peace. Terror will not come to you. Praise the name of the living God. You will not see terror after today in Jesus' name. You will live under the grace of God, which is our governance. And that's why we are praying over this territory. I told God, the former MCA, I don't want him back. And he never came back. I know where I met with God. I told him this man, because alitaka kuniuzia shamba mwenyewe. He's not careful. Anauzia pastor shamba mwenyewe. He's so careless. Mimi ninunue shamba ambao wananyang'anya mtu. Watu wanyang'anye mtu shamba, waniuzie mimi pastor. Which God is that? The man that they were selling me, I was able to pay. You could be having a land today, but not earned by God. And I said, I cannot. I said, this is good qualities, qualification of praying for you. Ile ingine alikuwa ameniitia ilipigwa. Walinitia shamba mbili, na hizo mbili zilipigwa, moja ndio imebaki, sikwambii kwa hapo. Nikaambia Mungu, this man, and I heard a lot of cry ya watu wale wameteswa hapa kwa hii mji na the former MCA. It is the church that defines the leaders, not what the noise people are making. Tell your neighbor, by on our knees we control. Kama sasa kuna mtu anaenda sababu ameanza kukua muovu, alikuwa anataka kuweka kuku hapa, ati mtu anataka kufunga hapa aweke kuku. You can imagine how people have small brains and they are leaders. Anataka kufunga pale na hapa aweke kuku. Sasa si anatuweka kwa majaribu ya kuingizanga mkono kushika moja, number one. Ama sisi tutaomba hapa, tutakuwa na sherehe na kuku siku hapa, si tunarushia mahindi tu, ukikuja unashika ukiingiza ndani ya kanisa. Hata ukifungua mabati mbili shida iko hapa. Huwezi ukanipeleka kotini, those are stranded chickens. Tena siko kwa tumbo. For which I can't do that. Praise the name of the living God. You cannot use the position that you have been given for leadership. The church has to rise up and pray. Stop eating the things coming from loot. The church.
Us to stop eating looted money by evil government officials who the government itself is not with them. Because you are not good in government if you are stealing government resources. We are supposed to stand in one place, one position, prayer. Ya kwamba God, we want good government. Good government is a promise of God. But it cannot come when we are with the government. That's why mimi sinanga chama. Ukisikia nikiongelea chama yenu vibaya, tafadhali njua you are lost. Niliacha mambo ya chama na ukabila 207. Sababu 207 nilipigia Kalonzo. Kura yangu ya kwanza nilipatia Kalonzo. Na Bishop Muri alikuwa amesimama kiti ya urais. 207 biashara zangu Kitale, Nakuru, Eldoret, Homa Bay, Oyugis, Kisii zote zimeisha. Sasa naenda kwa Mungu namwambia nikubaya. Haniambia wewe mwenyewe uko involved. Hata kama ukati watu kichwa umehusika kwa kukata watu kichwa. Haji. Badala ya kufuata sauti ya Mungu ulipiga kura na ukabila. Kwa hivyo I'm not true. I'm not genuine. I'm not realistic. I told my church, nilikuwa na kanisa ndogo ya washirika 5. Niwaambia tupige magoti sisi zote chini. Nikamwambia mimi najua mlipigia Kibaki, pigeni magoti. Mimi nilipigia Kalonzo. Walikuwa Wakikuyu wote washirika wangu. Pigeni magoti. Tulipiga sisi zote. Mimi nikatubu kupiga kura kwa ukabila. From that day niliamua koti ya ukabila nimeweka chini mpaka Yesu anikute. I'm not going to be tribal. I will never be tribal. Because if our leaders remove tribalism, angalia sasa hivi wameanza kujiunga. Gachagua amejiunga na Wakikuyu upande huu. Kalonzo ameanza kukusanya Wakamba upande huu. Bwana asifiwe sana. We can never grow a state with such small brains. We can never grow a state with such, that has very small brains. If your mind is full of your tribe, you have a small brain. And God can never take you overboard. Wewe unajua ndio kichwa ujinga unitoke ni wakati niligundua pia Mungu ni Mungu ya wachawi. Hiyo siku niligundua pia Mungu ndiyo Mungu wa ndiye anawapea hewa ya kupumua. Majangili wale wanakimbia, anakimbia akipiga risasi polisi, ndo anaambia Mungu niokoe. Ndo ameiba pesa ya mtu. Na maana Mungu ni mkubwa, ako na greatness ndani yake. Baada mwizi anamsaidia, anaepa polisi, oh, risasi inapita, oh, inapita ingine. Kule mbele ule mwizi anamwambia aliokoka. Nikauliza huyu Mungu, hey, you are too big. Nikasema no wonder you are God. You can't be great. You cannot take a state far. We cannot take an institution far with a tribal mind. The reason why we have poor governance is because people think within ethnicity groups. Ukiangalia ukiona Mkamba, hai, huyu ni wetu. Na mwingine hata ni mchawi. Huyu ni wetu. Njangili ya mtu ndio umeangalia ukaona jina ya kwenyu. Kasema ni watu wa kwenyu. Hakuna mtu wenu. Hii duniani hakuna mtu wenu. Sisi sote ni watu yako. We are for you and against you. Elewa hiyo. Tingiza mtu mwambie watu they are for you and they are against you. Ile story nilikuwa nawapatia ya kale kasichana. Wakati kamepata mali, akakuwa kanajua baba ya mtoto. Kuna jamaa kalikuwa na suspect yanga ndiye baba, lakini alikuwa ameruka. Halikapigia simu. Akaambia mimi nikiangalia naona mimi ndiye baba ya mtoto yako. Na sio vizuri huyo mtoto akaa bila baba. Na akamwambia mtu ndampata anasukuma na wewe na mgonga mbaya sana. Wewe ni bibi yangu. Kwa sababu gani? Wale watu walikuwa against her, they are for her. People are for you depending in position you are. Understand that. Bwana asifiwe sana. We have seen here in Kenya wale watu waliiba Ruto, wakitoka kwa Ruto wanasema ni mbaya. Wale walikuwa wa Gachagua wakitoka wanasema Gachagua ni mbaya.
Bwana sio sana. Wale walituambia Uhuru ni mbaya, wanasema ni mzuri. What has changed? Their position of interest. Their position of interest has changed. So you and me, tingisa mwenzako mwambie, it is our covenant promise. You don't like that point. Mwambie ni ahadi yetu kuwa na serikali nzuri. Na mwambie Mungu atatuondolea maadui mbali na sisi. Ndio mimi sijihusishangi na viongozi wa mji wa kisiasa. Maana mimi sio kiongozi wa kisiasa. Kuna tofauti wa kiongozi wa kisiasa. Mimi najihusisha na wa kiongozi wa imani. Kwa hivyo nakuanga na clergy, lakini mimi sikuanga siasa. Na sijaienda kuwatafuta. Maana Mungu ananitosha. Terror will not come near you. The reason we are facing a lot of terror in this country, number one, we repent, we pastors, we deceived you. Mapasta wanafaa waweke press conference, waapologize Kenya. Mapasta wanafaa waweke press conference, waapologize Kenya. Waache hii kiburi nyingi. Waseme we never listen to God well. Tulikuwa na pesa kwa midomo, hatungeweza. Ukiwa umeshiba ni ngumu sana kusikia Mungu. Mtu ameshiba ni ngumu kusikia mtu Mungu. Angalia hapa wengine tunaomba na nyinyi. Miaka 3 inakuja mtakuwa mkiomba na sisi hapa. Mtakuwa mmeshiba. Wakati sisi tunaomba hapa usiku, ukiwa yetu la kitandani na mbuni. Utakuwa unagaragara kwa kitanda na kushiba. Kutafuta Mungu ukiwa na pesa sio rahisi. I want you to know that. Bwana asifiwe. Kutafuta Mungu ukiwa na pesa, ukiwa umebarikiwa sio rahisi. Na usiaccuse mtu ati atafuti Mungu maana ako na pesa. Wewe hujakuwa nazo ukajua. Hauna prayer point na kusukuma. Bwana, mimi nimehubiri hapa revival miaka nyingi. I don't know sasa ni miaka ngapi. Lakini siwezi kakosa 7. Zefania ni ngapi wewe tumekuwa na wewe? Zefania tumekuwa na yeye nafikiri zote. Ni ngapi? Miaka karibu 7 8. Wale watu wamepita hii revivals na mikesha hapa, wakikuja kesha wote. Hapa hakuna kitu. Lakini wengine waliachana na Mungu, maana walipata kile walikuwa wanataka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Please understand me. Kutafuta Mungu ukiwa umeshiba sio rahisi. Lakini ukiwa na njaa, hiyo njaa, tumbo inaweza kulala chini. Hata mimi sifungi vile nilikuwa nafunga. Sasa nafunga. Nafunga funga, nafungua fridge. Naona chai wameweka kwa jagi. Chapati wameweka pale chini. Saa hiyo ni saa 9. Piga hesabu, pikipoki, paka mielo. Mungu. Saa zingine nafaulu, saa zingine mimi naenda. Wakati hakukuwa na kitu kwa fridge. Hey! Jesus, Father manifest, appear in the name of Jesus. Hata fridge hakukuwa. Unaangalia kwa fridge hapo. Kwa hivyo sasa mimi naweza kukwambia kutafuta Mungu ukiwa na pesa sio rahisi. Ukiwa umefika, na ni shida kubwa ya watu kuacha ni kwa sababu wanafikiria tunatafuta Mungu kwa sababu ya vitu anatupatia. Awa establish mahusiano. Kile kinanifanya mimi mpaka wa leo natafuta Mungu ni mahusiano yangu na Mungu. Personal relationship. That's why naweza kuja kesha na siu mbili na siongozi maombi, labda nitaongoza watu Bible reading na niombe. Sihubiri hiyo kesha. Mapasta wengi waendi kesha wahubiri. Kwa sababu anaenda kufanya nini? Lakini kama watakuwa na uhusiano na Yesu wao wenyewe. So it is us to pray and claim good governance in Kenya. Na itatendeka kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Hey, saa yangu imeisha. Patie next verse nimalize. Niseme point hizi zangu zote nimalize haraka. Thank you, Holy Spirit. If any nation comes to light to fight you, I will not be, I will not, it will not be because I send them to punish you. Your enemies will always be defeated because I am on your side. Kwa hivyo hakuna mtu hapa atuambie umepigwa, shetani anakupiga. Na akijaribu kukupiga, ujue hajatumwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Unafaa kumnyorosha shetani ile mbio anaenda. Unajua kuna mtu mmoja na sio mtu sio mzuri. Alitengeneza kakilipu na akasema atakimbiza mtu mwingine hapa Kenya. Akachukua sauti ya mtu mwingine akisema huyo mtu nitamkimbiza, alafu ametengeneza katuni. Wa Kenya nyinyi sio wazuri sana. Tafadhali msinitengeneze katuni. Hiyo katuni ilikuwa mzuri sana kwa kiongozi. Nitamkimbiza, alafu katuni kanakimbia, kanavuka mtaro, kanaanguka. Akinisikia kwa runinga atajificha bedroom. Hey! Kenyans. Hey. Unajua mnaogopa dunia mzima. Kwanza kuna mahali ukisema wewe ni Kenyans wanafungua mlango. Hata immigration najua unaingia tu. Hey, mnaogopa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama unapigwa, piga huyo shetani. Hajatumwa na Mungu. Singiza mtu mwambie kama kuna kitu na kupiga, pigana nayo. Haijatumwa na Mungu. Tupatie 16. I have created a blacksmith with a fan of the coal beneath the fog, and make the weapon of destruction. And I have created the armies that destroys. Next scripture. Verse 17. But in that coming day, Bwana asifiwe sana. Na unaishi hii siku ambayo Bwana ametenga. Amesema yeye ndiye ameumba watu ambao wanatengeneza chuma, watengeneza kopa, kama the blacksmith ule alimchukia Paulo kwa sababu alihubiri Ephesus. Alihubiri Ephesus, watu wakaacha kununua miungu. That's why the coppersmith alikuwa na shida na Paulo sana, na alimfanyia Paulo mambo mabaya. Maandiko yanasema ya kwamba but in that coming day no weapon. Salimia mtu mwambie ugonjwa ni weapon. Simama na miguu yako. Simama, simama, we are going to pray. Simama, we are going to pray. We are going to stand by singing. And you are going to sing. Do you know what you are going to sing? You are going to sing because God has meant the prophetic reality in your life. No weapon turned against you will succeed. And everyone who tells lies in court, na atakayesema uongo kotini. Kwa hivyo kuna watu hapa shetani amewawekea uongo. Bwana asifiwe sana. Ameenda kotini ya Mungu amewawekea kesi. Will be brought to justice. Leo kila accusation shetani amekuwekea tunaiondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ati ya kwamba babu yako alifanya lazima na wewe ukutese. Hauteswi kwa jina la Yesu. Babu yako ashakufa, kama mashetani iko na shina na babu imkute huko kwa kaburi, mimi siko. Sema amina. Kesi ya watu ambao walikufa wasituletee. Sema amen. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Makesi ya waliokufa sitaletewa, ninazikataa kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba hutauliza kosa ya watoto baba na baba kosa ya watoto. Sema kwa jina la Yesu, mashetani wanaonishitaki wakitumia nyanya yangu, wakitumia babu zangu, wakitumia the heirs of my father's house kuniweka chini, sema kwa jina la Yesu, Biblia imeniambia ya kwamba kesi yao haitasimama kwa koti ya Bwana. Sema my father, my father, yeyote ameniwekea kesi kwa koti yako kwa makosa za mababu, sema kwa jina la Yesu, justice ifanyike, hiyo kesi iondolewe. Sema iondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema Lord God Almighty, I receive your word. I receive your prophecy. I receive your word. I receive your prophecy. Sema Lord God Almighty, in the name of Jesus, roll away the shame of my youth. My father, my father, take away the shame of my youth. Take away the shame and my reproach in the name of Jesus. Any power ordained to smear shame upon my life, lose me now. Lose me now. In the name of Jesus. Shout hallelujah. This benefit I enjoyed by the servants of the Lord. Sema, I am the servant of the Lord.
I claim every benefit in Isaiah chapter 54. Let them begin to manifest. Begin to manifest the wonders of grace, the benefit of grace. Whenever there was struggle, struggle, you are a liar. Vacate now. Vacate now. Kung'ang'ana chomoka. Kung'ang'ana chomoka. Kung'ang'ana chomoka. Leka parakata. My business, who told you not to grow? I command that voice to die. Customers, who told you not to look for me? If you don't look me anymore, if you don't look for me anymore, you are disobeying a direct order from the Lord. My customers, wanadamu wote ambao ni eligible kuwa clients, wherever you are, hear the word of the Lord. Appear by fire. By not appearing is committing a crime, an offense against the law, because it is written, the shame will not be my portion. In the name of Jesus, appear from north, appear from south, appear from east, appear from west. Liko parakatwa. Somebody lift up us and pray. Lift up us and pray. Command your helpers. Shalabagadoa, rete palagayada, zelie bakando babosapa, rikaya baganda babosapa. Somebody aniletee mafuta kwa office. Somebody bring the anointing oil in the office. I feel this one is too small. Zedebagayagadua. Bring the small one, don't bring the big one. Rete kapayagatwa. Zandalabagayagadagada. I prophesy to your life. I enter into your spirit, man. I enter into your soul. I decree God's manifestation of grace. Let the grace, let the grace, let the grace, let the goodness of God go ahead of you. Nasema wema wa Bwana ukakutangulie. Nasema wema wa Bwana ukakutangulie. Malega bayaganda, kule umeomba kazi, rakatakapalagada, kule umeomba tenda, jandebalia zevala, kule umeomba promotion, zedibalika pete kapayo, aski barando bagadoa. Hata wale hujaomba, Biblia inasema furahi ewe mama hujazaa, maana wengi ni watoto wa ule hajazaa. Ayenda bayada, ayenda bada, liko palakayo, zande bagadua, rike palabakato, zande balagato, riko palabasanda, lipende bedezia, yemalubasanda, ripanda babu, zela baganda, rakakakakapoa, zende bida bakando, yekapalabasanda, ripando babu sapa. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Let the grace of God, I say, let the grace of God locate you. Rapando babu, yakakakaka. The help of God. I speak the help of God upon your life. Nasema msaada wa Bwana ukaingilie maisha yako, ukaingilie nyumba yako. Msaada wa Bwana ukaingilie biashara yako, ukaingilie hatima yako. Msaada wa Bwana. Sela baradagada, yelebosia labazanda, ripando babosapa, liko parosabuatalandia, yepelebezika baganda, ilebasonda bagado, rapando bababosapa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sataparagato saba, lepando babosaba. Yes, abalabaganda. Msaada wami usiye na mwisho kanami, msaada wa Pray. Shaka palabakando babo siakapandea. Retelelelebo siagabalabagando babo. Rakata kapalabagando babo saba. Lipete pando babo sapoa. Rika ya baganda balabo sapa. Rika ponde bedebe zika ya gando. Liketa. Riko palabaganda.
Siku zangu hazikawi kwisha, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani? Dadie wewe Bwana. Siku zangu hazikawi kwisha, mwingine mimi nitaongozwa na nani? Dadi Shedeba ripo rakatosa kanami kanami usiku tena Alibalo sabila baganda riko pela bakando babu sapalagado eko palabarado sabia la mayande bedebedo sapa rika palabasanda bagado siko alima eka ponde balo sabia baba Sego palaba Sadabadabadabadabakando babu sapa. In Jesus' mighty name. Listen, listen. This is what the Lord wants me to do for. I want to pray. The Lord wants me to pray for 6 people. Now, hawa watu sita, some of them ulikuwa umefika a level that you are dying. You are losing hope. This is what the Lord put it, said as the Holy Ghost as I prayed. You are tired. That's the word that the Holy Ghost used. You are tired. Yani kama umefika kwa mwisho. The Holy Ghost wants to release a grace. God wants to release a grace. Just move quickly, move quickly, move forward quickly. You are tired. There is something God is going to do into your life today. Because in that trance I saw you vomit. And what you vomited was a strange thing. Just lift up your head. I said when we are ministering to people, there is one more, one person. Shabalagado Shaba. The Holy Ghost, the angel is here. The angel who helps me is here. Rapotalabazina is going to help me. And the power will move in your life. Shalabazokabaganda. Rekopalabazinda. The Lord told me to pray for your sister. I saw her coming back before time. Yes? Yeah, I saw your sister. I asked her, and I saw him asking her, what are you doing here? That's why the Lord spoke to me when I was in the office to pray for you, over the issue of your sister. Because if you don't pray, she will come back before time. She'll be here before time. And going will not be your profit. But there is God who is a promise keeper. His love is unfailing. His mercies are tender. I just want you to look unto him. He gave us a promise today. He is an husband to those who do not husband. He said to us there, he will be our husband. He will be our husband. I am prepared what to preach today. I even put it on platform. And remember, I didn't preach what I said. Because the Lord gave me this word on Friday. And he told me it's a word for today. And as I asked him to do this morning in the office, I there cried to the Holy Ghost, telling all these people, please say a word.
Say a word. Apart from this, what are you hardly saying? And the Lord carried me in the realm of the Spirit. And when he gave me six people, the other people I'll be speaking to you, but these are the first one I'm praying for. Just lift up your voice, ascend in the realm of the Spirit. Shalabazonda baga. Take that song. Wewe usiye na mwisho, kaa na mimi. Leponde bedebe zoka baganda. Rakato shabalabaganda. Zeda barakusia balabakanda. Ilala. Nikuone wewe. Isali wote nimulikie. Oni azikome. Zangu zote. Kile walikupatia sasa nasema kikatoke, siku ni leo. I say out. Every deposit that was put in you, to work in you, to limit you, to barren you, I command it out. In the mighty name of Jesus. Out! I say out! I say out in the name of Jesus. I say out. Nasema ichomoke kwa jina la Yesu. Out. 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 Every demonic and satanic deposit in your stomach, I command it out. I command it out. I command it out. Shh. Shh. Holy Ghost. Holy Ghost. Shata parakatusapa. Liko parapakatusapa. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Shuka kwako sasa huyo moto. Rapapapapapa. Every bondage. Every bondage. Every bondage break. Every curse by the blessing come out. Come out, let the blessing take place. Every bondage loose. This is a daughter of freedom. Shaliba zote palagadua. I silence every accusation by the blood of Jesus. The voice of the accuser. Nanyamazisha sauti ya mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo. Ratapurakatu ye palapatukapa zandi bedebedebe ziko palukatwa roponde bedebe zika bayanda jandi bidibi zoviele gaina upalo washanda babu ratakaponde babua yeko palabazika pando ya palabashanda bagado rakataka papa papa yeko palabashanda. I say now, I say now, Zerobokota, Zelie Barato, power, Holy Ghost, Holy Ghost, touch, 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 change of life, change of life, the grace, I release the grace, angels, Rato Patapa, Lika, Lepende bedebe zikabaya, Zelie barote manazabalaga, Rapanda babo sapa, Ziko palabaganda, Zedibalakatusa. I release the grace, the power of the anointing now over your life, over your soul, over your spirit. I command everything out, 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 out in the name of Jesus. I say out. Whatever my father did not plant in you, I command it out. I command it out. I command it out. Whatever the Lord did not plant in your life, I command it out. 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 I command it out in the mighty name of Jesus.
I release the anointing. Repatalabasanda. Naachilia the anointing. The anointing. Zelebeku parusa valada. Loprekosha.